Maskani ya mwenye hekima, bali mwanadamu aliye mpumbavu huyameza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huu mstari kwa sababu ni Kiswahili unaweza usiuelewe vizuri, lakini anasema mtu ambaye ana hekima nyumbani mwake lazima kuna hazina. Mtu ambaye ana nini? Lazima nyumbani mwake kuna nini? Hazina. Hazina ya mafuta na vitu. Sasa hiyo mafuta ni lugha ya picha. Unaona sasa? Inaweza ikawa hazina ya kitu chochote. Naenda sasa. Bali mpumbavu huyameza yote. Mpumbavu hana chochote. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma kwenye ile ya Kiingereza ndo ameandika vitu vizuri kwamba there is a treasure to be desired and oil in the dwelling of a wise. Kwamba kuna hazina fulani muhimu ambayo utaikuta katika nyumba ya mwenye hekima. But a foolish man ana spend. Anasema a foolish man spended it up. Maana yake foolish man yeye kazi yake ni kutumia tu. Ni kutumia tu. Kutumia tu. Bwana Yesu asifiwe. Haweki akiba. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mimi najiuliza kitu kimoja. Nchi kama nchi inasema ina akiba ya fedha za kigeni. Wewe fedha yako tu ya mwenyewe hutaki kuweka akiba. Lakini nchi yenyewe inasema kuna muda na sisi tunahitaji kuweka fedha ya nini? Ya kigeni akiba kwa ajili ya kufanya manunuzi mengine. Sasa wewe mwenyewe fedha yako peke yako huwezi kuweka akiba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni uamuzi wako kuchagua kukubali kuitwa mjinga au mwerevu. Kwa sababu mwingine anaweza sema, lakini unajua mimi pesa ninayopata ni kidogo.